Mwenda Thuranira, mbunge mtarajiwa Isiolo North, na niko hapa leo Mwangaza. Tumetoka kanisani, tumetoka kuabudu na watu wangu hapa, na kuna ishu nyingi zinafanyika hapa Mwangaza ambayo tunahitaji kutekeleza kama jamii. Na kitu ya kwanza inaumiza watu wa Mwangaza ni kitu ya title deeds. Title deed sio kitu kubwa ya kusumbua watu. Mimi niko kwa hii biashara ya mashamba na title deed tuna process kila siku. I mean, hii kitu inahitaji political goodwill. Kama unaona nyumba ya kuku Ngarimara, shed ya ng'ombe Ngarimara iko na title deed, lakini ukiingia hapa Isiolo, Basilinga haina title deed. Mwangaza hapa haina title deed. Ni watu kufuruzwa manyumba zao kila siku, ambaye si kitendo ya haki. I mean, kama mtu ameishi hapo miaka na miaka, kwa nini umfuruze? So hii maneno ya title deed inahitaji political goodwill, ndio watu wapate title deed zao, waweze kufanya maendeleo, waweze kujenga na waweze kujimudu kimaisha. Mambo ya ajira, ukiuliza watu wangapi hapo wanafanya kwa serikali ya kaunti, imekuwa wakati sasa wale wanapata makazi tu ni mabroker, political brokers ambao pia hawasaidii watu wao. Kwa hivyo tunasema imefika wakati sasa wananchi wachukue fursa, wachukue kura ndio waweze kujitawala, ndio waweze kupigia kura kiongozi ambaye atawasaidia. Sio bora kiongozi, lakini wanahitaji kiongozi bora. Na hii maneno tumesema hapa leo tukua Mwangaza. Hii si mara yangu ya kwanza hapa Mwangaza, nimekuwa mara mingi, na ningependa watu wangu wa Mwangaza wapate maendeleo. Kuna unemployment, insecurity hapa Isiolo na hapa majirani wetu Meru, watu wanaibiwa ng'ombe kila siku. Kuna, I mean, shida ni nyingi Isiolo. Angalia kina mama wetu wanauza vitu kwa soko, kwa barabara. Hiyo kiongozi yote anaweza enda hata ongee na NGO wakuja wafanye hiyo kazi. Anaweza enda na apate wafadhili huko nje kama ni kiongozi anayejali jamii wake. Sababu kama ukiangalia Meru, huyu kiongozi yuko amekuwa hapo mwaka moja haijaisha, lakini Kangeta amejenga soko kubwa kuliko yeye ya Isiolo. Imekuwa ikijengwa 15 years na haijakamilika. Na I mean, kama kuna viongozi, kwa nini kina mama wetu wauzie vitu kwa mchanga, kwa barabara, mahali hakuko hygienic? Hiyo ni kitu inapaswa iangaliwe kwa undani. Hilo ilifanyika hapa Isiolo, jamaa anafanya Kenya Power ambaye ameenda kusoma mita, lakini kwenda kwa kusoma mita pale watu wakamvamia na akapigwa, akadungwa kisu na akafa. Na hii ndio maneno, hii maneno naweza sema ni criminal, na wale walifanya hii kitendo wanapaswa washikwe na sheria ichukue mkono wake, sababu kila mtu ana haki ya uhai. Kwa nini utoe uhai ya mtu na hiyo kazi yake ya kusoma mita? Kwa nini umuue? Hiyo si kitendo halali, na ningeomba DCI chunguza aliyefanya hii kitendo, anajulikana hapa na jamii.
Jina anaitwa Geoffrey Atiko, anaweza tatua sinda ya Mwangaza ama sinda ya hii watu wengine wako na sinda hapa. Unaona kama vile ng'ombe inaibiwa setu, watu wetu wanauawa. Kama tuko na MP, hiyo maneno ingetendeka. Hiyo maneno ingetendeka. Hii watu wetu wote wanauawa, ng'ombe inaenda, badala waende na ng'ombe wawache mtu wanaua. Na hiyo maneno yote sio ya kusema, hiyo ni kusosea. Ndio hiyo ndio inafanya niseme ni Thuranira, sababu hawa wanatoka, iko wale wameandikwa, walikuwa wameandikwa, wanamaliza miaka yao yote wanaenda retire, hakuna hata mtoto mmoja wameandikiza. Na unasikia mtu saa hii anatoka anasema anataka kura. Sasa wewe ukitaka kura hakuna mtu umeandikiza. Sasa saa hii ukiwa mzee ama ukiwa mama, sasa saa hii ndio utaandikiza? Hapana. Hiyo usikuje kutuweka boxi.
Jina yangu naitwa Emily. Mimi ni mkaaji wa Isiolo katika wadi ya Bulawesa. Nafanya kazi katika soko letu la Isiolo na nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Tuko hapa na Mheshimiwa Mwenda. Mwenda ninamjua vizuri. Mwenda ni kijana yetu ambaye sisi kama jamii ya Wameru Ndochi mpaka Ntonyere tulidikilia ya kwamba yeye ndiye msemaji wetu, na kwa hivyo niko hapa na yeye kumpa support, na nikiongea nikiwa pande ya wamama, wamama wote wajue Leo si kama zamani, Wameru wako na msemaji yao ambaye ni Mwenda Thuranira, ili tunafaa kumpe nguvu kwa sababu jamii zingine zote ziko na wasemaji wao.